Mambo vipi wanangu? Hii ni Hybrid Online TV na mimi naitwa Freddy. So leo niko 003, nazungumzia Kilifi County kama Kilifi County. Bana, niko maeneo fulani hivi natambulika kwa jina la Kikambala. Na hapa niko na one of the baddest MC ama tunaweza kumuita rapper ambaye anakaa maeneo huko huko Kambala. So before tuendelee, turn on alama notification hapo chini, make sure una subscribe, una comment, una like, afu una share ili uwe wa kwanza kupata update ama video ambayo tutakuwa tuna drop. So leo niko na one of the amazing rapper hapa, nataka tu tupige naye story. Kuna wale ambao najua wanamjua, wengine itakuwa ni the first time pengine wanamsikia. So chill up, tupige na huyu jamaa story. So inakuwaje mshikaji wangu?
Fresh fresh mwanangu.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda tu doro kama kawaida.
Au sio? So pengine wale ambao hakutambui, ni mara yako ya kwanza pengine kukuona kwenye Hybrid Online TV. So unaweza ukajitambulisha maybe wakujue kazi zako nini na ambacho unakifanya katika industry pia.
Mimi naitwa Mr Shine aka Shine Boy, ya mwenye mistari ya kung'ara, usi.
Au sio? Nakubali intro hiyo. So kwenye hii industry ya muziki wewe umesimama wapi? Unajua kuna muziki wa Bongo Flava, kuna hip hop, kuna reggae. Yaani watu wanafanya, kuna singeli, wewe uko wapi pengine?
Ya, mimi mwana hip hop in short na chana, lakini pia napiga drill kiasi, si unajua.
Naelewa. So hapo kwa drill tuanzie hapo. Mimi nataka uwasalimie. Of course hapa hatuna beat, lakini si unaweza ukaenda kapela ama itakusumbua? Kama 30 seconds itakuwa sio mbaya. So are you good? Tupe bana tusikie.
Yeah, we are closing the chapter, sindo mamasta kani wengine hakuna ni hope no beat ni tales na mimi ni mopa Mr. Cash hakuna kukopa, sindo the beast na tunasali deo uchokozi udedi mzingani vita kwa biti mku wa gagani cho niko singo na katiagamani vile nafanya hii mwili hai grow na mind ni nono space ni more hadi ni tatu nyingine kolo na kwenye rap ni shine the law mara meti hawezi kubo vina inapenya kwa sikio hadi ko si iti shine na ito shine boy jo anavyoniita sometimes vya bo mimi ndo ni konka dosi na rasta so kini ona saluti too fast nishafunga chapter hawa mamasta jo.
Hey. Very amazing bwana. I think umemsikia mzee, nimekwambia ni one of the biggest talent ambazo zimewahi kutokea in 003, nazungumzia Kikambala mzee, maeneo ambayo anatokea pia KO. So tupige naye story kama kawa. Mwanangu, nini ambacho kilifanya pengine ugundue uko na talent ya kuchana mzee, ukajua kabisa mimi naweza nikafoka nini fresh, nini kilikujia kwenye akili maybe ama issue kama hizo?
Ya, mimi mara kwanza nilikuwa napenda tu ile kusikiza miziki ya hip hop mpaka mwisho nikaona hebu ngoja nijaribu kutunga nijione niko vipi.
Au sio? So mara ya kwanza kabisa wewe kuketi chini kuandika, unajua ukishaandika kitu na ile acha nimfikishie jamaa fulani hapa asikize nilichokifanya, comment zitakuwa gani? So wa kwanza wako pengine kumpatia asikize alikuwa nani, na comment ali comment vipi kwamba umeandika ujinga ama ni kitu ambacho kipo viral?
Ya, mi wa kwanza alikuwa bradangu, anaitwa Jomonte, umeona, na alipenda, ilikuwa ni hip hop tu.
Okay, haina noma. So kwenye kujitafuta pia na kujua pengine shule, maana najua vitu vingi ama talent nyingi zina grow unapokuwa pengine shule kule. Vipi shule walikupokeaje, ama wewe ulikuwa huko nyumbani nini kujitafuta hapo ilikuwaje?
Mi nilikuwa shule for some time boarding na alinipokea fresh mwanzo, talent zilikuwa zasapotiwa pale nini nini. Sasa ilikuwa poa tu kupokewa fresh, sema nini mambo ya shule siwajua, ma lockdown kiasi urekodi ukatoka, ndio hivyo.
Naelewa. So kufikia sasa hivi pengine steps ambazo umefanya katika mziki, kuna kufungua YouTube account, kuna kuenda studio kurekodi, kutoa ngoma iwe live. Wewe pengine umechukua steps gani mpaka sasa hivi? Yani pengine kuna watu pale nje ambao watataka kujua account yako ya YouTube unaitwa nani, pengine wakusupport, sababu I'm sure ushaifanya ngoma pengine. So inakuwaje kwenye platform?
Kwenye platform mimi niko YouTube, Insta, TikTok, Facebook, kote utanipata kama Mr Shine.
So Mr Shine hivyo tu.
Hivyo tu. Kama ni kusonga nimepiga kolabo pia kadha show nyingi za Hybrid Nation kama unavyojua. Yeah.
Okay, sawa sawa kabisa. So kwenye mziki wa hip hop unajua wapo watu wengi ambao wanachana, kuna hapa Kenya, kuna Bongo pia, tunazungumzia East Africa na bara zima la Afrika pia nje. So wewe ni msanii gani ambaye anakukoshaga sana ukisikiza nyimbo zake ama amekuinspire mzee mpaka ukaona mimi nataka kumfikia kama jamaa fulani hivi naona anachana kama yeye nini, pengine nani upande wako?
Mimi upande wa hip hop.
Yeah.
Upande wa hip hop mimi ni Mtanzania bana, kijana tu pia anaitwa Bando MC.
Oh, Bando MC.
Bando MC.
Anadhani pia watu wanamjua. Pia mimi nimeshaikuwa nikimcheki ngoma zake. So huo ndo amekuwa amekuinspire yani mpaka unasema
Yeye ndo nakuta yuko fresh yani. Nakuta role model hapo fresh. Yuko fresh, yeah. Naweza mfuatilia hapa na hapa.
Au sio?
Yeah.
Inakubalika. So kwa sasa hivi tukizungumzia masuala pengine ya wewe kwenda show, sababu umesema ushai kufanya show za Hybrid Nation, I think ni about Color Splash Festivals. Yeah, so pengine masuala ya kuchukuliwa kwenda show, sasa hivi unachajigi kiasi gani ama iko chini ya maji mwenyewe?
Wacha iwe chini ya maji. Wacha kuchaji iwe chini ya maji.
Au sio? So hiyo ni mtu akitaka kufuata katika platform muongee.
Anipate katika platform hiyo tuongee, tuongee biashara tu huko huko ya.
Hiyo ni fresh. So malengo gani ambayo uko nao pengine katika industry, msanii ambaye ungetaka kufanya naye collab pengine, ama vitu gani ambao umepanga, kuna EP, kuna ku drop project, hivyo una malengo gani pengine?
For soon na drop dancehall, lakini inaitwa Fanya Kweli, na dogo fulani yaitwa Reza Underground pia kama mimi, si unajua. Yeah.
So unafanya track, na what about pengine ngoma ambazo umetoa kipindi cha nyuma, pengine ni kama ngapi ama zinaitwaje? Unajua nataka watu wakujue cause I know this is the real new talent ambayo ipo Kilifi na ipo vizuri. So wale ambao watataka kukucheki pengine upande wa YouTube wa kusupport, nataka kujua umefanya ngoma gani. Anapoingia pale umesema search Shine Boy, sivyo?
Yeah.
Yeah, so ngoma ambayo iko pale atakuta kama ngoma gani ama haujaachilia upande wa YouTube?
YouTube hapo kwa channel yangu atapata kama Kuja Ukicheki nimeachilia. Hiyo ni drill. Kuna Maneno ni freestyle hip hop. Yeah.
Okay, sawa sawa. So bwana, umeweza kusikia mengi kumhusu Shine Boy bana, amekwambia katika platform zake zote, nazungumzia Instagram, nazungumzia Facebook na YouTube, utasearch tu Shine Boy, alafu ngoma ambayo amedrop ni Kuja Ukicheki. Au usisahau ku comment, kushare pale na kusubscribe ili kuweza kumuinua hii young talent ambayo inakuja ili tuweze kwenda. Unajua ni sisi kwa sisi. So mwanangu, turuke kidogo kwenye upande wa system ya muziki ama tuseme industry ya muziki, tuingie masuala mengine.
Yeah.
Una date?
Kudate? Ah, hapana, mimi si date.
Atakuwa anazingua mshikaji. Kwa hiyo udeti?
Ah, hapana, si date, si date. Yeah.
No, okay.
Ama hata nibanie mafrao pia.
Aha, nauliza unajua sio vibaya kumjua shemegi nini, unajua issue kama hizo.
Yeah.
Sasa udating?
Si datigi kwa sasa, si datigi, napiga mziki tu.
Au sio mziki na Okay, hela kichwani.
Eh, mziki na mimi.
Okay, so I hope utakuwa umeenjoy mtazamaji wa Hybrid Online TV. Usisahau kucomment, kusubscribe na kushare kwa wenzako ili wa kwanza kupata notification ama video ambayo tutakuwa tuna drop. Ya bana, tumekuwa na Shine Boy, tumepiga story nyingi pale umeweza kuzisikia. Usisahau kumsupport mzee, hii ni talent amazing ambayo inakuja, umesikia anafanya paka drill. Make sure unafika kwenye YouTube channel ya kwake, una comment pale, una subscribe, una share, follow pia TikTok, follow Instagram, Twitter @ShineBoy kama kawa. This is Hybrid Online TV. Tutakuwa tunaendelea kukupatia kila update each and every day ambapo tutakuwa tunakutana na mastaa na wasanii wa huku kwetu. Kumbuka hii ni Hybrid Online TV na session yenyewe inaitwa Za Ndani Ndani. Eh bana, I'm out, so let's say bye bye.
Bye bye.